Kama wewe ni rais na lazima uambiwe ndio ufanye kazi yako, wewe toka, tuweke mtu mwenye anajua ile kazi ilimtuma kwa hiyo ofisi. Na ndio kwa maana mimi nimeshaamua. Wewe kama hujaamua hiyo ni yako na nakuheshimu. Lakini mimi nishaamua Ruto lazima akule one term na aende nyumbani.
Wheelbarrow no ĩrenderea gũteretha kũrĩa nakuo Western. Mudavadi na Wetangula marehete thĩna mũno gũkorwo rĩu kwĩna kingpin mwerũ tiwe George Natembeya atĩ.
This man called George Natembeya, wewe ni mwanamume. Mtu akiona George Natembeya amwambie nimemsalute. Yaani George Natembeya risasi zinapigwa na watu wanakimbia, wewe hata ushtuki. Amesimama tu hivi, hata ajali. Imebidi bodyguard aruke juu ya gari, juu alikuwa amesimama juu ya gari. Imebidi bodyguard aruke juu ya gari, amrudishe kwa kale kashimo kana kuanga pale juu. Na lazima jamaa hata ashtuki. Sasa Waluhya, these are the men you should be following. Wachane na wale ancestors wa minyororo kwa shingo. Hawa ndio wanaume inafaa mfuate sasa. Real men. Huyu sasa ndiye alitairiwa na panga. Wacha sijui kisu. Huyu ni panga. Yaani ashtuki. Risasi zinapigwa George Natembeya anaangalia hivi. Yaani huyu jamaa, this guy is unbwogable. Ay, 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 ay. George Natembeya, I salute you my friend. Wale wa ancestors wa minyororo na wale wengine sijui bure na bure kabisa. Waluhya msipofuata Natembeya, shauri yenu. Shauri yenu.
Unaona hii kitu yenye George Natembeya amefanyiwa leo ni kitu ilikuwa imepangwa. Musalia Mudavadi anasema ya kwamba George Natembeya atayaona na bado atayaona kwa sababu ati asijifanye yeye anajua siasa. Mudavadi anasema yeye amekuwa kwa siasa muda mrefu na wamepangia George Natembeya pale Trans Nzoia. Anasema wanaenda kumletea mtu mwenye anaenda kukompiti na yeye. Anasema atasponsor candidate mpaka ashinde George Natembeya. Atamsponsor, atampea kila kitu, ashindane tu na George Natembeya. Ishara tosha. Hii kitu ilifanyika leo ya kugonga nyumba ya MP Kalasinga pale Kabuchai, ya kurusha gari za George Natembeya ilikuwa imepangwa. Ni kwa sababu George Natembeya ni kingpin, na Mudavadi mwenyewe alisema siwezi kubali George Natembeya kuwa kingpin Western nikiwa. Ha? So ni kitu imepangwa. Ha? So saa hii tunaomba viongozi wetu wote, bodyguards wa viongozi wetu, hakikisheni hao watu wako na ile kitu inaitwa bullet proof. Wavae bullet proof, kwa sababu kuna venye hata wengine wanataka kuondolewa wasione by election ya 27th, kwa sababu huwezi tumia live bullet kwa mkutano ya amani ya kuuza tu sera. Rigathi Gachagua akuwe na bulletproof. George Natembeya akuwe na bulletproof. Stephen Kalonzo akuwe na bulletproof. Eugene Wamalwa akuwe na bulletproof. Kwa sababu venye kuko watu hawana uzuri, watu wako na maubaya, kuna watu hawana kasirika sana. Yaani wakisikia tu ni Tawe Movement Western, wanasikia wajinyonge. Kwa hivyo hii ni kitu ilikuwa imepangwa vizuri sana na haijatoboa, hawajatoboa bado. Hawajatoboa. George Natembeya risasi inapigwa tena, anaangalia ni nani huyo anapiga, na inasemekana imetoka kwa compound ya kiongozi ako kwa serikali. Hizo risasi zilikuwa zinatoka kwa compound ya kiongozi ako kwa serikali, kwa compound yake askari wake ndio walikuwa wanapiga hizo marisasi. Hamtatoboa. Tawe Movement, George Natembeya amewapangia na mutapangika lazima Western.
Mimi kwa majina naitwa Orietibi, natoka Lowland, natoka Siaya County. Vijana power. Power. Natembeya power. Power. Nataka kuambia Moses Wetangula, Ya kwamba wewe hata mafi yako iwezi fika Ruai. Kazi ya Natembeya anafanya huwezi pimanisha na 40 years yenye umekuwa nayo kwa power.
Kabisa. Kabisa.
Therefore tunataka kukwambia ungeguza George Natembeya kidogo, tungeona hata damu, damu tu, tone tu ya damu kwa George Natembeya, ungeenda Uganda. I'm promising you ungeenda Uganda.
Kabisa.
Unaona Raila Amolo Odinga was a global leader. Then hiyo spirit ya Raila Amolo Odinga imeingia kwa George Natembeya. Imeingia kwa George Natembeya.
Kabisa.
Therefore, tumeshindwa hata na kulala kwa sababu ya stupidity, nonsensity, radical, comical ya Moses Wetangula. Na tunataka kuambia Moses Wetangula, hawa ni jeshi ya George Natembeya.
Kabisa.
Kabisa.
John Natembeya analimisha watu. John Natembeya anafanya kazi Trans Nzoia. Tumeona kazi zake na tupigi tu kelele, tunaona kazi ya John Natembeya. So tunataka kukwambia Moses Wetangula, John Natembeya amekurumia kwa sababu wewe ni mtu anapigwa na bibi.
Tunatembea ground.
Therefore mtu anapigwa na bibi, ukilinganisha na John Natembeya, wewe ungevunjwa.
Hakuna haja ubishane na yeye. Kabisa. Huyo mwanamke aendelee kumchapa.
Ungevunjwa. So John Natembeya amekanyagia tu break kwa sababu amekuonea huruma.
Yes.
Sympathy. Sympathy John Natembeya amekurumia. John Natembeya ni simba.
Kabisa.
Na hizo bunduki mnamshtua nayo ameona mara mingi.
Alishazoea.
Ameona wakati alikuwa nini? Alikuwa ndio regional commander.
Komanda.
Hizo ni vitu alikuwa na deal nayo. Na amedeal na macriminals tofauti tofauti. Ameleta ulinzi katika bara Afrika na nchi yetu ya Kenya. So wewe ni nani unamshtua na magunu umenunua watu wa kununua kahawa, kuuza kahawa, kuuza kahawa kutoka Uganda.
Kutoka Uganda.
Then unaleta matako yako kwa John Natembeya. Tunataka kukwambia Moses Wetangula, koma. William Samoei Ruto, koma.
Koma, koma Natembeya kabisa. Koma.
Koma. Mudavadi, koma.
Koma.
Farouk, koma.
Koma.
John Natembeya must be respected.
Kabisa.
John Natembeya must be given space to work.
Kabisa.
Yes.
John Natembeya must be respected in Kenya and abroad.
Kabisa. Yes.
Na therefore, tukipata kitu yote kikuza John Natembeya, tutakujia
Kabisa. Imekuja
Sisi na nyinyi.
Moses Wetangula, William Ruto, Farouk na Mudavadi.
na Musalia
Mudavadi.
Hao wapumbavu kabisa. John Natembeya anasaidia watu. John Natembeya anafanya kazi. Then you want to eliminate John Natembeya. You want to eliminate John Natembeya. Sisi ni masoja ya John Natembeya. Na kitu yote kikuza John Natembeya, tutakuja Western.
Kabisa.
Tutakuja Western, sio mbali na Nairobi. Na Moses Wetangula utama Nairobi. Kama hiyo mpango yako, pesa yako ndogo ndogo, unafaa kuweka wamama kwa biashara, kwa mambo ya empowerment, unataka kukuza nayo John Natembeya. Tutakukuja na tutakufina matako. Asanteni sana.
Wakenya wenzangu, wazalendo wenzangu, ujumbe huu ni wa Malava, Ugunja, Kasipul, Mbeere North na Magarini. Naomba mnisikize vizuri. Naongea kama Mkenya mmoja wenu ambao tupo tayari kubadilisha Kenya hii kuanzia county assemblies, parliament na Ikulu. Tunapojiandaa kwenda uchaguzi on Thursday, that is on 27th, naomba nikuchanue. Unakumbuka mambo yaliyofanyika 25th June last year? Unakumbuka vijana wengi tuliopoteza yalisababishwa na wabunge ambao walisahau na kazi yao na wakaenda kutumikia Rais Ruto. Ukichagua mbunge yeyote ambaye anasukumwa na serikali ya UDA ama na Kenya Kwanza, jua haujajichagulia mbunge, umechagulia Ruto mbunge. Lakini kama unataka kuchagua mbunge ambaye atakuwakilisha bunge, chagua mbunge ambaye anasukumwa na timu ya upinzani kiongozwa na Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Natembeya, Matiang'i and others. Naomba nirudie tena, Mkenya mwenzangu, mzalendo mwenzangu, ukitaka mbunge ambaye atakuwakilisha bungeni, maana kazi ya mbunge ni kuwakilisha, kukutengenezea sheria na oversight. Hauwezi ukachagulia Ruto mbunge na hende akamuoversight. Kwa hivyo ukitaka kujua mbunge yeyote ni mzuri unapomchagua, hakikisha kwamba umechagua mbunge ambaye anaenda kuwakilisha bunge. Mbunge yeyote amesukumwa na Kenya Kwanza, amesukumwa na ODM, the broad-based government, Tupa nje, weka ule mbunge ambaye amesukumwa na upinzani. Kule Magarini tunaomba mtupatie Stanley Kega. Tunaomba tukikuja Mbeere North, tunaomba mtupatie Karish. Tukienda Malava tupatieni Panyako, na kama si Panyako mtupatie Seth. Tukienda kule Magarini, kule Ugunja tupeni kiongozi wa Wiper, yule mbunge wa Wiper. Tukienda kule Kasipul tunaomba kwa unyenyekevu mtupatie Aroko. Tupatie hao wabunge. Jueni kura zenu hamjatupa nje. Mmechagua viongozi ambao wataenda kuwakilisha. Fakta ya kwanza kujua kwamba huyu si mbunge ni kibaraka ya William Ruto, ni yule kiongozi amesukumwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tunaomba tunasafisha bunge, na njia moja ya kusafisha bunge ni tuchague wala viongozi ambao wamesukumwa na serikali ijayo ambayo itaongozwa na Kalonzo Musyoka. Ni hayo kwa sasa. Si Mungu awabariki. Na tunasema one term. Prepare for Kalonzo presidency. Kalonzo is the future. Kalonzo is the future. Kalonzo is the future. Kalonzo will revive Kenya. Kalonzo will bring Kenya together. Kwa hivyo popote ulipo, prepare for Kalonzo presidency. Support Kalonzo. Supporting Kalonzo is supporting the future of our youth. Supporting Kalonzo is supporting the future of our country. Supporting Kalonzo is supporting government that is going to rescue Kenyan economy. Ni hayo kwa sasa. God bless you.
We wĩ ta mwĩroreri wa Politricks Kenya nĩ ũkuona President Ruto ta agakorwo akĩrũgama na kĩama kĩa UDA, atĩ wheelbarrow nĩ ĩgakorwo ĩkĩona kura mwaka wa 2027 nĩguo tũkũria gũkũ.